Analala kitandani, mbwa ajisaidii ovyo ovyo, yani anakuwa amefundishwa tangu dogo dogo. Kwa hiyo hii, kwa nini nasema hivyo? Ndio maana hata wenye elimu nzuri wale ukiangalia ile kisawasawa wanaanzia tangu chekechea ile. Hata sisi tupata bahati ya kwenda chekechea ile, unakuwa unaelewa. Zamani kwa sema shule za tapa, tulikuwa dogo dogo tapa, shule za tapa, sasa hivi wenyewe ndio wanaita nasari. Kwa ile miaka zamani kwa sisi tulikula mkate wa sia, hilo tunalielewa. Juma Mgunda ni kocha muumini mwenye kutaka kuwatumia watoto. Wapo hata kina Sopu katika kumbukumbu zangu mimi alikuwa anawaandaa kina Mwamunyeto, kina Ame. Yani ni muumini sana wa kuwaelewa watoto, kwamba watu wanaona wafundishiki, yeye anajua kabisa anawafundisha na wanaelewa jambo. Mpira sasa hivi unacheza na watoto ambao bado geji hazijasoma ile kisawa sawa. Ndio Juma Mgunda Guardiola mnene. Kwa hiyo na imani kabisa kama tutakuwa naye Mgunda kama Mgunda mbele ya safari kwa miaka miwili mitatu atatufikisha mbali. Na ifike wakati sasa tusamini makocha wazawa. Hata ukiangalia waliokuja juzi juzi, japo timu ya miaka mingi ilikuja juzi juzi Mamelodi, wanamzaa, wanamuelewa. Na sio wao tu, nchi nyingi sasa hivi zinathamini wazawa. Tena wengine wazawa wanapewa mpaka national team. Unajua kwa nini mzawa? Guardiola mnene Juma Mgunda kwanza ni Simba Sports. Kwa hata Simba inapopata matokeo tofauti kuna kauchungu fulani ambacho kanamwingia mwilini mwake. Sio kwamba tunaumia sisi mashabiki, mpaka naye vile vile naye atakuwa anaumia. Tofauti hata na hawa wageni ambao tunakuja tunawaleta, ambao kwanza tunawalipa hela nyingi sana. Timu hata ikifungwa yeye anaona hawajui mtani kama sisi tunaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo Juma Mgunda kama Juma Mgunda, Guardiola mnene, naona kabisa kwa miaka miwili mitatu hata kama tutampa naye timu yetu na imani tutafika naye mbali. Hata Simba unasikia kwamba ilipata mafanikio ilikuwa na baadhi ya wazawa na wageni ambao nao wanawasikiliza sana wazawa. Kwa hiyo na imani kabisa Juma Mgunda kama Juma Mgunda ni kocha mzuri. Kwangu mimi mzee wa mapesa milioni sina ubishi naye, na ndio maana jina lake Guardiola mnene liko pale pale. Jina la Guardiola nafikiri watu wanalielewa, Ni kocha wa aina gani? Bolu linatembea, lakini mimi naona kwa Guardiola mnene huyu wetu sasa hivi bolu alitembei bali linakimbia. Kwa sababu hata ukiangalia tulimdaka juu kwa juu ile pale na Namungo, dakika zimeisha, mistake ya kawaida kwenye football na mchezo wa mpira, ukifanya makosa ndio vile wakapata pacha, lakini ilikuwa tayari pale tushapata alama tatu. Mechi zote tangu tumekuwa naye naona kidogo tunapata faraja wana Simba, tunafurahi sasa hivi tunapita huku kama tukilinga, tunaona kabisa mambo mazuri yanakuja kakangu.
Uko tayari kumfungulia mlango wa kwaheri Inonga Baka Varane?
Paulo Inonga Baka ambaye ni jina Master Tackling. Si ana kama anaenda, tumeona uchezaji wake, tumeona. Mimi ni mchezaji mzuri, lakini kwa haya anayoyafanya sasa hivi mimi sijalizika nayo. Ule mpira wenyewe kama anaudharau, yani kama hauheshimu. Ana masiala ndani ya 18 pale ukifanya masiala. Mi bwana sasa hivi tayari nishashuka kwenye gari lake. Nisiwe mnafiki. Unajua mimi katika wanafunzi wa Yesu wale wakina Tomaso mimi nipo. Kwa hiyo napenda kusadiki kwa kitu ninachokiona. Ni mchezaji mzuri, lakini nimeangalia kuna magoli magoli fulani ambayo yeye anasababisha tunafungwa. Alafu uchezaji wake bwana, mimi hata nishashuka kwenye gari lake sasa hivi. Nimeshuka. Nisiwe mnafiki wala nini. Kilo safi kakangu, nimeshuka. Akweupe kama tabaki sawa baki, lakini mimi kwenye gari lake sasa hivi mzee wa mipasi milioni, nimeshuka.
Ushamkataa.
Mimi kwangu mimi binafsi sasa hivi kuna baadhi ya mechi amenikera na naona bado makosa anayarudia yale yale.
Kuna watu wanasema Inonga ni mkubwa kuliko Simba ndio maana anafanya vitu kama hivi. Unakubaliana nao?
Hapana. Hakuna mchezaji mkubwa katika timu. Wamepita wengi Simba Sports, wamechezea wengi kwa mafanikio makubwa, tumewaona. Kwa hiyo unaponiambia Inonga ni kubwa kuliko Simba, hapana. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Mimi mwenyewe ni mdogo sana kuliko Simba. Wazee wetu walianzisha miaka hiyo hususan 36 huko mpaka leo hii sisi tulikuja miaka 60 na kitu huko, 70 na kitu tumeikuta, 80 wameikuta, 90 wameikuta, walikuwepo wameondoka, walikuwepo wameondoka. Kwa hiyo hakuna mkubwa kama ndio hivyo, na kama kuna mtu anaongea hivyo kwa kweli anakuwa amekosea Simba na ametukosea wana Simba. Kitu kikubwa namba moja ulimwenguni ni Mungu, pili wazazi.
Hivyo ndio vitu vikubwa ulimwenguni. Cha tatu ndio kile ambacho unachokipenda wewe ndio kikubwa ulimwenguni. Mimi kama mimi, ndugu yako, sina starehe yote. Situmii kile chochote zaidi ya kwenda kwenye ibada na kumjua Mungu wangu na kuipenda timu yangu na kumjua mama na baba, ndio hicho tu kakaangu. Lakini kuna eti kwamba Inonga kubwa kuliko Simba, hapana. Walikuwepo watu ndani ya Simba Sports, walikuwepo wakaondoka, wakatuachia Simba yetu. Lakini mimi kama mimi bwana Inonga, kama kuna timu inamtaka tumpeleke tena, tusichelewe. Tusichelewe hata kaka, tusichelewe kabisa. Kwa upe ile swala, yani kwa upe kabla kuja pambazuka tumpeleke. Vinginevyo atatukosea sisi wengine, manake mchezo wa mpira ule, mpira ujue una viraka 32. Umekusanywa kusanywa umepatikana kitu kimoja. Kama unakuwa una udharau ule, lazima na wenyewe utakudharau. Sasa nimemfuatilia Paulo Inonga, ana udharau ule mpira. Hayuko sababu Paulo Inonga Bank anayemjua mimi anapambana na Mayele siku zile hadi anamtoa mpaka nje, yani anatuambia sisi na anatoka huyu, umemwona mnamtegemea. Sio yule tena. Nisiwe mnafiki wala nini. Yule tena kama hayupo. Kama kaama vile, sio kama kaenda wapi, sio kaondoka na Mayele, yani sijajua ameelekea wapi. Lakini Afcon nilikuwa nikimwangalia alikuwa akicheza double center pale na mwenzake yule. Alikuwa chezi hivi. Alikuwa anauheshimu mpira na udharau, akipiga tackling ya ukweli, anapambana kazi kazi kweli. Lakini kwangu mimi hapa naona kama mechi nyingi kama ananikosea. Kwa hiyo mimi kwa kifupi bwana, kwa uchezaji wake kama ndo hauheshimu mpira, mimi nashuka kwenye gari yake kwa upe tu kakangu.
Injinia amekuzidi kete?
Hapana.
Si amezunguka mlango wa Kibu?
Swala la Kibu Denis, Kibdenga ambaye mimi nipa jina la B2 Bomba ni mchezaji mzuri. Pamoja kwamba kipindi kirefu ana goli chache kana kwamba amekuja kuzidiwa mpaka na barua ambaye amekuja juzi, ana mchango wake fulani. Kwa hiyo kutuzidi kete engineer kwamba labda atakuwa amemchukua Kibu, sidhani. Na imani kabisa kwa kupitia mwekezaji wetu ambaye leo ndo kumbukumbu yake ya kuzaliwa na mpatano. Najua kabisa mwekezaji wetu ana uwezo hata kutuletea Cristiano Ronaldo kama anataka.
Aje simu.
Kama anataka yeye, ana uwezo kumleta hadi Cristiano. Kwanza ni tajiri kijana, hela anazo. Mo kama Mo ana uwezo wa kuleta mchezaji yoyote akatuletea Simba Sports. Sababu tuna mwekezaji ambaye tunayemwamini. Mimi binafsi namwamini Mo. Hela alizokuwa nazo namwamini. Niko naye Mo. Anaweza kaleta mchezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo kusema kwamba Kibu Denis labda achukuliwe kirahisi rahisi na yeye kama anataka, Mo kama anataka, hiyo ngumu. Hiyo ngumu. Mo anaweza akampa Kibu Denis hela yoyote, akampa mchezaji wa hela yoyote na akachukua mchezaji wa aina yoyote. Na usije ukashangaa hata yule Aziz Ki, pamoja kwamba watu wanasema kwamba anataka kwenda Ufaransa, usije ukaona Ufaransa yenyewe ndio wekundu wa Msimbazi. Mimi ndo nakwambia.
Stefan Aziz Ki
Gomba linaweza likabinduka lile. Kwa bidu bidu mara huyu hapa. Mo uwezo huo anao. Na ndio maana na maneno ya kutuambia na Simba, niseme nisiseme. Unaona eh? Kwa hiyo kwamba nenda Ufaransa, Mo ashindwe. Mo ashindwe kumchukua mchezaji yoyote katika timu zinazocheza katika ligi yetu. Mo mimi namwamini. Yule pochi fuko lake lile pochi yake, yani hela yake kwa mfuko wa shati hapa.
anazidiwa na GSM, anamshinda GSM.
Hii siwezi kuingilia.
Karibu.
Matajiri kama hii kidogo matajiri, tajiri lazima aheshimiwe. Tajiri yoyote. Mimi na itikadi ya kuheshimu matajiri. Mimi na itikadi ya kuheshimu matajiri. GSM na mheshimu. Naogopa sana mtu ambaye anamiliki wafanyakazi zaidi ya wafanyakazi zaidi ya 30,000. Lazima nimheshimu. GSM mimi namheshimu. Siwezi nikamdharau hiyo hapa.
Sasa kwenye mpira
Kwenye mpira. Kwenye mpira hapa Mo yuko vizuri. Mo kaingia kwenye mpira long time ago. Long time ago. Mo yuko kwenye football. Na wengi tunamuelewa. Mo ashakuruka hadi ukuta kwenda kufuatilia Simba Sports. Kuruka tu ukutani kwenda kufuatilia timu yao. Mo kama Mo mimi namheshimu sana. So padogo namheshimu mno. Kwa hiyo GSM namheshimu. Ni tajiri naye, lakini Mo kama Mo kama akichuana na GSM hapa hapa cheche na shoti. Kwa hiyo siwezi kuingilia sana, na wachia wenyewe wakubwa kakaangu.
Tutabilie Kiatu cha mfungaji bora kitaenda kwa Stephane Aziz Ki ama Faisal Salum Toto. Wote wana goli 15, assist 7-7.
Mimi naona kinaenda kwa Fredi. Kinaenda kwa Fredi, Benchika tu kamchelewesha kumchezesha yule jamaa. Jamaa anajua kufunga. Fredi anachukua kiatu, aamini msiamini, mimi nakwambia. Nafasi ya pili inaweza kwenda kwa Feitoto. Mimi na imani kakangu.
Mfungaji bora ligi kuu msimu ni Fred.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Na imani Fredi anakuwa mfungaji. Anakuwa mfungaji pasi na shaka yote. Na imani kabisa Fredi atakuwa mfungaji. Kama kocha wetu Juma Mgunda Guardiola Mnene atakuwa na mpango mara kwa mara yani. Na imani Fredi akosi goli. Mimi na imani kabisa Fredi atakuwa mfungaji bora kakangu, pasi na shaka yote. Pasi na shaka. Mimi kama Tomaso, wale wanafunzi wa Yesu Tomaso, mimi ni mmoja wapo. Hadi hatua ya mwisho kabisa nimuone kabisa, nione ligi imeisha ndio tutajua mfungaji bora nani. Lakini mimi naona kabisa Fredi mfungaji bora.
Shukrani.
Pamoja pamoja tusisahau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani, na nyoka ana kiuno, kichwa cha nyoka akibebi mzigo, kipara akinyolewi, mshamba elewi kakangu.